Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Karima Story baada ya H Baba bwana kuja kutiririka kwamba bwana kuhusiana na ile issue ya Diamond kuonekana anampa Issa Azam viatu, vile ni vitu vya kijinga sana kwa H Baba na vitu vya kitoto sana.
Yep. Kwa H Baba. Vitu vya kitoto sana hivi.
H Baba anasema kwamba yeye ana viatu ambavyo waga anavirusha kwenye chumba chake maalum, anavirusha, sio kwamba anavipanga, anavirusha na kila siku chumba kimejaa, na kila siku anachukua pea tano.
Vitu gani hivi? Sio kama anavipanga, anafika na rusha. Chumba kimejaa mpaka juu. Pea 5. Au akichalala 4, akipigwa sana dolo 2. Yaani manake ni lazima achukue viatu kila siku. Yaani hawezi kupita siku bila kuchukua kiatu.
Tumsikilize hapo H Baba kidogo kwa mbali, alafu tuje tuangalie Karima Story nini kaandika. H Baba ameanza kusema hivi.
Unaonyesha vile vitu vya kijinga kabisa vile. Vile navyo viatu sasa. Mjomba, hivi. Unajua mimi nimecheka yani. Unajua mimi kuna muda huwa nacheka. Unaonyesha sasa hivi vitu gani vile sasa? Unaonyesha. Unaonyesha kwenye zile kabati zako umepanga viatu. Mimi Mwanza na chumba kizima kimejaa viatu. Nimevitupia vimejaa mpaka juu. Onyesha kiatu pea moja moja. Mimi chumba kizima kimejaa viatu vimejaa mpaka juu. Sijui hata napeleka wapi. Pea 5. Siku moja. Kwa siku hii nanunua raba pea 5. Kasoro Jumapili na Jumamosi ndo sinunui raba. Siku zote huwa nanunua raba pea 5, pea 4. Nimekosa sana pea 2.
Hiyo ni H Baba.
H Baba
Akikosa sana pea 2.
pea mbili
Lakini kwa siku ni 5 4, 5 4.
5 4.
Tukasema kwamba kwa mwaka atakuwa amenunua kama pea 1200.
Sasa Karima Story bwana akaja akasema H Baba na kukubaligi kwamba H Baba na kubaligi kitu.
Akubaliki.
Kumbe H Baba hakubaligi kitu hata umuoneshe kwa vitendo. Afu akaweka emoji za kucheka sana. Mwenyewe H Baba amemkataa eti
Kwa Kalima Story naye kamkataa. Kwamba huyu jamaa waga hakubali chochote huyu. Au mara kaisa ameanza kulegeza kamba sasa hivi. Kana ameanza kumuelewa Mondi, eh?
kwa Diamond eti.
Hey, mbona anamsifia?
Maana hata leo sketi hii kajitahidi.
Hapa kajitahidi. Na sisi tena kwamba huwa hakubali kitu mpaka umuonyeshe kwa vitendo. Kwamba hata muonyeshe kwa vitendo, hata kubali.
Hata umuone yani
Yaani wao kwamba hii hapa ni dhahabu OG asema wewe.
kwa kumbe yeye Karima Story kwa amekubali.
Ikiwa kwa Mondi anaikataa. Alikuwa amekubali kwamba Diamond ana viatu kama duka kabisa yani. Lakini nanili huyu H Baba anasema viatu gani hivyo? Viatu vya hivyo unavyo unajisifu kwa watu na viatu. Unaviona unasimama kwa watu unasema kama nina viatu na pia nyingi. Mwacheni hizo wewe. Kueni. Acheni kuwa kushauriia vitu ambavyo sio. Kwa amemkataa kabisa kabisa.
So baada ya Karima Story bwana kusema hivyo, comment zatu hapa ni nyingi kweli kweli. Huyu hapa anasema kwamba anasema hapo mimi najiuliza yeye ndo alianza mziki, lakini sasa hivi cha kushangaza kapigwa chini hadi na wakina Marioo na Zuchu. Wao wapo Afrima. Anasema baadaye eti ni mshauri mtoto wangu eti wasikilize wazee. Alafu kipindi hicho wazee ndo wakina H Baba na Mwijaku.
Kwamba upate mafunzo kwa wazee.
Anasema watoto fanyeni mazuri, wazee wengine ni kama wakina H Baba tu. Huyu hapa akaja akasema lakini pia usisahau Baba Levo na Juma Lokole
Okay. Nao pia atakuja kuzeeka.
au pia watazeeka.
Alafu watakuwa ndio unavyoonaga tabia zao, wanaongeongea sana vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo kwa nao makini pia na wao wanakuja upcoming.
Huyu hapa anasema kwamba na utoto wa kila wali nyumbani mtaa mzima unajua.
Wanani sasa hao?
Sijui. Lakini anasema kwamba na utoto wa kila wali nyumbani mtaa mzima unajua.
Okay.
Kwa sababu kwamba na mimi sijui nioneshe kabati langu nililojaza nguo zangu za ndani tangu mwaka 2010. Huyu ni mdada huyu.
Madada nyawe wako vizuri sana. Ogopa sana madada, za kuonyesha manguo zao zile nasema, vipi unauza hizi au? Wako vizuri sana.
Wao wanakuwa na nguo nyingi sana.
Kwa hiyo ya sana sana.
Wanajali sana hizo nguo za ndani.
Sana sana ya. Kwa hiyo unakuta nazo hata 700, 400, 900, 2000, yani nguo za ndani.
Na ni kitu kizuri.
Wako vizuri sana.
Au mwingia sasa kwamba ndugu zangu naombeni mnifollow jamani. Sasa kwamba mtaendelea kuwa maskini, makonde wenu mwenye anaacha kinyesi choo kweti makonde wenu mwenyewe anaacha kinyesi chooni. Anasema si angetuonesha hata nyumba yake enzi zile.
Okay. Nani sa Makonde au H Baba?
Kwamba mtaendelea kuwa maskini, makonde wenu mwenyewe anaacha kinyesi chooni, si angetuonesha nyumba yake enzi zile.
Hapo sijui H Baba au Harmonize hapo.
Au Harmonize. Kwa sababu kwamba vya kijinga yeye anavyo. Hayo ndo makasiriko sasa jamani.
Inabidi kuaminisha kwamba alichokiongea ni kweli, akienda Mwanza aende akaonyesha kile chumba. Kwa sababu ni issue ndogo sana, ni issue ya kufungua tu na kuanza kuonyesha hiki ndio chumba cha viatu vimejaa mpaka juu. Unakuta tu kuna pia hata 15 au 30 lakini hapa kwambia zimejaa mpaka juu. Yaani chumba kimejaa mpaka juu. Sasa hapo unasema sasa huyu maana yake ile vya chini nani vivaa au cha kule juu nani akifuata kule kuja kuvaa kitu cha juu kule. Kwa nini? Watu wabongo bana. Wabongo kama Ulaya. Wabongo sio.
Huyu mwingine sasa kwamba anasema unakula lakini mlo kamili ungepunguza pea kidogo ili ule chakula bora.
Ungeuza baadhi ya viatu. Kwa sababu hivyo unajua vile unaviuza tu unapiga bei. Kwa sababu kama sema kwamba na sijui nitavipeleka wapi, basi wagei hata watu kama vitu sasa unajaza vitu vingi afu vivai, kwa tangaza tu atapeleka kwa watu au waite wale machinga wachukue mfike bei, anachukua viatu na soti pale viatu ambavyo anavielewa, afu anauza.
Huyu hapa sasa kwamba ana akili huyo, ni kama wewe tu, hamtofautiani labda jinsia. Alikuwa anamaanisha hana akili.
Hana akili.
Huyu hapo mwingine anasema kwamba hii nchi yetu bwana eti huwa ina upinzani na upinzani ndo huu. Mbwa mmoja anahangaika kula, kwamba mbwa mmoja tu ambaye anahangaika hata kula yake ni kwa shida.
Wapinzani eti nchi yetu na wapinzani ndo hawa. Anahangaika kupambana na watu hata kula kwake hajui. Eti baba nakula wewe.
Sasa kwamba du, eti baba hana akili kabisa, bwege kabisa. Alisema eti amerejea kwenye game, yuko wapi sasa? Alafu alisema kwamba sasa hivi ni misha rasmi.
Kasharejea rasmi. Nitakuja kuwakimbiza
Nilipotea muda mrefu lakini Harmonize kanirudisha na attitude. Ngoma ambayo imetrendi dunia nzima.
dunia nzima. Na hakuna mtu yote ambaye asijua attitude ya sasa hivi. Nenda kila sehemu. Na naamnia sana hiyo ngoma hiyo. Eti baba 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 baba, eti baba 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 mababa kama yote.
Huyu hapa akaja akasema kwamba baba libishi hili. Ongea saa kwamba kweli ni midosho. Kwa sababu kwamba tafuteni pesa, Jumapili sio ya kufua.
Naona jembe vya watu akamwambia nani aliniwahi sema kwamba tafuteni pesa usisingizie Jumapili nafua. Kama una mchongo ndio maana unasema kwamba nikafue Jumapili, nitakuwa nafua. Tafuta pesa wewe. Nikasema dada na
Kwamba ukiwa na pesa Jumapili sio ya kufua.
sio ya kufua. Wengine nataka nikafua.
Labda ni ya kwenda kanisani au ya kwenda kwenye mchongo.
Fanya vitu vingine. Ya madili kama yote. Madili yanaendelea kila siku, kila siku za wiki, kila siku. Unapoona kwamba kila siku ni madili kwetu, ndo hayo yanayotokea kuna Irene Uwoya.
Bwana, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.